Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukusanyika tena katika msikiti huu kwa lengo lile lile tu la harakati za dini katika mji wetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kwa kila tulichokitoa, kwa maana ya pesa, muda, umbali tuliotembea katika misikiti tofauti tofauti mpaka leo tunapofika katika hatua hii ya kuhitimisha awamu ya pili. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali hiyo na atusamehe kwenye yale mapungufu yetu kwa kipindi chote hiki. Wanasema kukiri udhaifu na mapungufu kila unapomaliza kufanya jambo jema ndio inatakiwa jambo lihitimishwe hivyo. Sijui kama Kiswahili changu kitaeleweka. Yaani kukiri madhaifu mwisho wa jambo jema ndivyo tunavyopaswa tuhitimishe. Ukimaliza kusali, baada tu ya salamu ile ya kushoto, kinachofuata ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pale tu ukimaliza tu, si ndivyo bwana? Unachofanya ni astaghfirullah, maanake unamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatimiza matendo mema kwa kukiri mapungufu, kwamba pamoja na kufanya mazuri sisi kama binadamu, yapo maeneo ambayo tumejitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu, lakini inawezekana hatukutimiza kile kiwango cha ibada tuliyoifanya kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ndio nizungumzia hapo hapo leo, atusamehe mapungufu yetu haya yanayoweza kuwa yanajitokeza katika ule ubinadamu. Tunaweza kuwa tumeteleza maeneo kadhaa. Tuwe tunahitimisha mambo yetu kwa kukiri madhaifu. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alipita sokoni, akamsikia mtu anaomba dua, Allahumma ja'alni min ibadika al-qalil, Mwenyezi Mungu nakuomba uniweke katika kundi la waja wako wachache. Min ibadika al-qalil, katika waja wako wachache. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akamuuliza yule jamaa, min aina ataita hadha dua, ndugu yangu hii dua umeitoa wapi? Kwenye Qur'ani ulimsikia mtume anaomba? Wewe umetoa wapi hii dua ya namna hii? Mwenyezi Mungu nijalie katika waja wangu wachache, nijalie katika waja wako wachache. Yule bwana akasema hivi kwamba unaposoma Qur'ani, unapoisoma Qur'ani, kila lilipotamkwa neno aktharu nasi au aktharuhum, kwamba watu wengi au wengi wao, mwisho wake itakuwa ni sifa mbaya. Ukisikia wakathiru minhum fasikun, wengi wao mafasik. Wakathiru minhum la yaqiluna, wengi wao hawana akili. Wakathiru minhum la yu'minuna, au wa aktharu nasi la yu'minuna, wa aktharu nasi la yashkuruna, wa aktharu nasi yajhaluna. Watu wengi hawashukuru, watu wengi wajinga, watu wengi sawa bwana hawaamini. Nasema ndio tamko utakavyolikuta hivyo. Na unapotafuta neno wachache, neno wachache lina sifa nzuri. Wa qalilu min ibadi yashkur, na wachache katika waja wangu wenye kunishukuru. Kwa mimi naomba Allah subhanahu wa ta'ala aniweke katika kundi la watu wachache, kwa kuwa mwisho wake huwa ni sifa njema. Akamwambia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, idha nasahta ahadan bitarki al-ma'siyah, hebu unapompa mtu, unapomnasihi mtu kuacha maasi, atakujibu kwamba kathiru nasi ya'maluna au yaf'aluna dhalika lastu wahdi. Ukimwambia mtu bwana acha ile, anakwambia umeniona mimi tu, bwana wengi tu wanafanya, wengi tu, si ndivyo ilivyo?
Ehe, kwamba hata ukimnasihi mtu kuacha maasi anajifichia kwenye kichaka cha wengi kwamba mimi sio peke yangu, wote, hata mashehe bwana, au sio? Kwa hiyo nijalie Allah Subhanahu wa Ta'ala uniweke katika kundi la watu wachache. Umar ibn Khattabi fabaka, akalia sana, akasema kullu nasi afqahu minka ya Umar. Anasema Umari, mbona siku zote inaonekana watu wanajua sana kuliko wewe? Nitakupeni kisa siku nyingine kwamba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu huyu alikuwa ana rai, mawazo yake, maoni yake kuna wakati yanaungwa mkono na Qur'ani tukufu. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta aya inayounga mkono mawazo aliyoyatoa Umar ibn Khattab hata kama hawa wengine hawakuyaunga mkono. Sawa? Ni mawaidha, muda haututoshi, tutaeleza siku nyingine, tuende na huyu Umar ibn Khattab, aya ambazo zimekuja kuunga mkono mawazo yake. Lakini pamoja na hilo anajiona kwamba kumbe watu wengi, kwa hata hili nilikuwa sijui, hata hili nilikuwa sijui. Tutaeleza. Kuna siku alimfuata mwanaye Hafsa, anamuuliza kam tasbiru almar'atu an zawjiha. Akasema Hafsa ni mwanaye lakini ni mke wa Mtume, Hafsa binti Umar. Anamuuliza, mwanangu, hivi mwanamke anaweza, mtaniwia radhi mamangu yupo lakini ndio dini sasa. Anasema mwanamke anaweza akasubiri muda gani mbali na mumewe? Sawa. Hafsa akasema hivi mfano wako wewe baba anaweza kumuuliza mwanaye swali hili? Akamwambia hakuna ubaya mtoto kumuuliza mama yake, hata kama mimi ni baba yako, lakini wewe si mke wa Mtume, na wake za Mtume ni mama wa waumini, kwa wewe ni mama yangu, usione haya pia kunijibu mimi mwanao. Sijui unaelewa? Nitakupeni kisa hicho siku nyingine. Sasa majibu aliyopewa Umar ibn Khattab na mwanaye Hafsa yalikuwa yanatokana na Qur'ani, kwamba kwa Qur'ani ilivyoeleza, basi hiki ndio inaonekana kipimo cha mwanamke kusubiri kuwa mbali na mumewe. Umar tena akajiona mjinga kama alivyojiona huku kwamba kwa nini watu wote wanakuwa wanajua. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, akikiri udhaifu, akikiri mapungufu yake, sivyo? Masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikiri madhaifu yao, kukiri upungufu, iwe wa kwako binafsi au kama shekhe alivyosema kwa kuwatahadharisha wa watu wa mtaa, pamoja na kwamba ni viongozi, lakini tahadharini, haimaanishi anawadhalilisha, bali maana yake ni kuthibitisha ubinadamu wetu, si ndivyo bwana? Kumwambia kiongozi hapa hapana, hujamdhalilisha, kwa sababu kuwa kiongozi hakugarantii kwamba wewe ndio una akili kuliko watu wote na wewe ndio umekamilika, hukosei. Sijui sawa? Hapana. Kwa hiyo hayo mambo madogo tusiyapuuze, lakini tukiri upungufu wake. Nimalizie, ndani ya Qur'ani kuna sura ndogo sana inaitwa Suratul Ikhlas. Ina aya 4, ina maneno 15. Maneno yake ni 15. Ni sura ndogo sana ambayo wengi wetu wote humu, sina hakika kama kuna mmoja wetu ambaye haijui. Haijui nani? Kul huwallahu ahad. Ni sura ndogo na wote tume. Ikitokea imam raka ya kwanza baada ya waladhalina akasema bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ahad, ile raka ya kwanza, unajua nyewe mnaweza kucheka huko, kwa sababu hii ndio ya mwisho kama spare tire, kwamba ukishamalizaga zote ndio unaisoma yenyewe. Sasa raka ya kwanza unasoma kul huwallahu, raka ya pili utasoma sura gani? Si umefahamu? Lakini pamoja na ule uchache na udogo wake, ndio Qur'an ile Suratul Ikhlas inasemwa ni thuluthul Qur'an, kwamba hiyo ndiyo theluthi ya Qur'an, yani moja ya tatu ya Qur'an, ile Ikhlasi. Maulama wanasema kuwa Ikhlasi ni theluthi ya Qur'ani ni kwa maana mbili. Ya kwanza wanasema, sawa bwana, Qur'ani imekuja na mambo matatu muhimu, sio mambo matatu, yani zile ilmu, fani na maarifa ni haya. Qur'ani imekuja na tauhid, imekuja wal ahkamu wal qisasu. Qur'ani imekuja na tauhidi, aya zinazompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, Maka zimeteremka sura 85, zile sura za Maka 85 katika sura 114. Sehemu kubwa ya sura zilizoteremka Maka ilikuwa ni tauhidi na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura zilizobaki kwenye 114 ukitoa 85 zinabaki ngapi? Zinabaki ngapi? 29. Sawa? Yeah? Kwenye 114 si ndio sura za Qur'ani? Kwa hiyo hizo zilizobaki ukitoa 85 kichwa cha haraka zinabaki ngapi? Hizi 29 wanasema ni katika sura zilizoteremka Madina, ambazo sehemu kubwa ya sura hizo zilikuwa zinazungumzia sasa hukumu na sheria. Umenipata sijui? Yaani Qur'ani ilianza kuteremka aya za tauhidi kuwajenga watu kuhusu imani na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaeleza kuhusu mambo yaliyokuwa mema kabla ya kuleta sheria. Ukiangalia hukumu na sheria, la taqrabu zina, sijui innal maisara wal ansab wal azlam rijsu min amali, pombe watu Madina Maka walikuwa wanautwika. Maana yake ni kwamba kama mtume angeanza na sheria, watu wanakunywa pombe toka asubuhi hivi leo Jumapili mpaka saa 6 usiku, alafu wewe ndio unataka wafuasi unaanza kuambia msinywe pombe, anakuja naye make ndio wanayapenda zinaa, uanze kuambia watu la tazinu, hamna, umpate mfuasi. Kwa hiyo walianziwa kupandishwa kwanza imani na tauhidi yao kabla ya kupokea maagizo sheria. Baada ya kuwa wana imani sasa, ndipo wakiambiwa wenyewe. Wakati mwingine pombe, wanasema pombe ilipitia hatua kama tatu, si ndivyo bwana? Lakini ilifika mahala wanaambiwa hawa kina Umar ibn Khattab baada ya Waislamu kugombana, si ndio bwana? Ndio wakasema Mwenyezi Mungu tunaomba utubainishie ubainifu uliokuwa wawazi kuhusu pombe. Ndio inateremka sasa aya ya kupiga marufuku moja kwa moja. Tayari walikuwa wameshajaa imani. Sasa kwenye haya mambo matatu, tauhidi, hukumu na sheria, kuna alqisas, visa. Sasa unasikia inaelezwa kisa cha Nabii Musa, inaelezwa kisa cha Firauni, watu wema na waovu. Qur'ani imeelezea sasa simulizi na hekaya zao, ni mambo haya. Kwa hiyo wanasema katika haya mambo matatu, ilmu tauhidi ni theluthi, si ndio? Ambayo ndio imebebwa na Suratul Ikhlas. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili wanasema Suratul Ikhlas ni theluthi kwa thawabu, kwamba mtu anapoisoma kul huwallahu moja ni sawa na amepata thawabu za kusoma juzu 10. Si Qur'ani ina juzu 30? Kwa hiyo thawabu za juzu 10 unazipata kwa kusoma sura hii. Lakini sisi Waislamu kuna anayejali kwamba leo sasa hata ukiambiwa jamani msimame usiku kusali, mtu anaona vibaya kuirudia kurudia tu kul huwallahu kul huwallahu. Jamani sisi hatukusoma, soma hiyo hiyo. Namaliza. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Jibril na amekaa na Jibril. Jibril akamwambia, bwana msalimie Abu Dharri. Abu Dharri ni sahaba wa Mtume, tena humsikia akitajwa katika wale makhalifa wanne. Humsikii, unamsikia? Si unaona kama ni mpya kabisa huyo. Mtume alipofika akamwambia Abu Dharri, Jibril anakusalimia. Akashtuka. Jibril? Juzi tulikuwa kwenye dua moja hivi, mtu kapandisha maruhani yake. Sasa anasema leo tumesoma dua kubwa sana. Maanake kulia hapa namuona Jibril. Nikashtuka. Maana malaika mkubwa sana huyo. Wote kwa mkono tu na mkuu wa mkoa unahadisia vijiwe vyote vya kahawa. Ndio salamu ya Jibril. Akashtuka. Wa hal yaarifuni ya Rasulullah Jibril? Mtume Jibril ananisalimia mimi Abu Dharr ananijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr, laqad sa'altu Jibril hadha su'al, ataarifu Aba Dharr ya Jibril? Anasema hata mimi nilimuuliza Jibril aliponipa salamu zako, nilimuuliza unamjua Abu Dharr? Jibril akanambia wa kaifa la a'rifuhu? Anasema kwa nini nisimjue Abu Dharr? Wa jami'u malaikatu samai ta'rifu, wakati malaika wote wa mbinguni wanamjua Abu Dharr, mimi nisimjue? Sema wa kaifa arafathu malaikatu sama, hao malaika wote wa mbinguni hao wamemjuaje Abu Dharr? Akasema arafathu bikathrati qiraatihi qul huwallahu ahad. Anasema hao malaika wote hao hawakumjua kwa kusali sana, kwa sijui kusimama usiku sana, wamemjua kwa sababu ya kusoma sana qul huwallahu ahad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.